Hivi ukisikia kuhusu kansa huwa unapata hisia gani? Au ukisikia chochote kuhusiana na ugonjwa huu wa kansa huwa unapata mawazo gani? Kansa ni ugonjwa wa hatari sana duniani ambao unasumbua watu wengi. Katika ugonjwa huu wa kansa, wapo ambao huwa wanaweza kutibiwa na kupona, lakini wengine wanapoteza maisha yao, na hivyo maisha kwao yanakuwa ni yenye shida na taabu. Leo wacha nikupe simulizi yenye kubeba ujumbe mkubwa sana kuhusiana na upendo wa kweli kutoka kwa wanandoa wawili, David pamoja na Heather. David pamoja na Heather walikutana katika darasa la kudance wakati wote wakiwa wanashiriki kujifunza elimu ya kucheza. Baada ya kukutana huko, walijikuta wamependana, na hivyo David aliona ni vyema kumwambia kile ambacho anakihisi moyoni mwake na kumtamkia Heather kwamba anampenda. Lakini Heather naye pia, kutokana na ukweli wa kwamba alikuwa anampenda David, alimkubalia David na wakaamua kuungana kuwa kama wapenzi. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mapenzi yao yalizidi kushamili, upendo ulizidi kuongezeka na walizidi kuungana zaidi. Ilipita mwaka mmoja sasa, David pamoja na Heather wakiwa katika mahusiano, lakini walikuwa bado hawajaamua kuoana. Baada ya hapo, David aliona ni vyema sasa kuungana na mwanamke huyo ili aweze kuwa mke wake, kutokana na ushauri ambao alipewa na ndugu zake. Baada ya hapo, David alijiandaa vizuri kwenda kumvisha pete Heather ili waweze kufunga ndoa. Lakini kabla ya hayo yote hawakuweza kuamini, kwani siku kabla David hajamvalisha pete Heather, Heather alijisikia vibaya na alimwambia David
Amsindikize hospitali.
aweze kwenda kuchunguza, kwani alikuwa hajisikii vizuri katika mwili wake. Baada ya kufika huko, walishangazwa sana na majibu kwamba Heather anauguliwa na kansa ya matiti au kwa Kiingereza wanaita breast cancer. Walishtushwa, kwani baada ya kutoka kwa majibu ya ugonjwa huo, Heather mara moja alitakiwa kwenda kupatiwa matibabu na hivyo alilazwa katika hospitali. David hakukata tamaa na aliamua kwenda kumvalisha pete Heather huko huko hospitali hata kama bado anauguliwa na ugonjwa huo. Ni majonzi kwa sababu Heather alikuwa ni mchovu sana, mwenye maumivu makali, lakini David alibeba ushujaa na kuishika pete yake na kwenda kumvalisha pete Heather ili waweze kufanya maandalizi ya ndoa. Baada ya hapo, David alikwenda hospitali na hivyo alimvalisha pete ya upendo kuashiria upendo wa kweli kwa Heather, na Heather alikubali na kusema sawa, yupo tayari kuwa pamoja na David katika maisha. Baada ya hapo walifanya maandalizi ya harusi, na harusi walitegemea kwamba huenda Heather anaweza akatoka katika hospitali kabla ya harusi hiyo kufika, lakini bado haikuwezekana, na hivyo ilitakiwa harusi hiyo ifanyikie hospitali. Ndugu, jamaa, marafiki walikutana katika hospitali na harusi hiyo ilianza kufanyika. Ndipo wakapelekwa katika sehemu fulani ya hospitali ambayo ni ya wazi ili waweze kufanikisha jambo lao. David pamoja na mchungaji pamoja na Heather walifanikiwa kufunga ndoa ambayo iliwaunganisha wao katika maisha, kwamba hawatakuja kuachana hadi kifo kitakapowatenganisha. Ni masaa machache tu baada ya wao kufunga ndoa, Heather alianza kujisikia vibaya huku akiwa na maumivu makali, Ndipo David aliamua kubaki hospitali kumwangalia mke wake hali yake hadi pale atakapokuwa anajisikia vizuri. Yalipita masaa 18. Heather alipoteza maisha na ndoa yao ilidumu kwa masaa 18. Hata siku moja haikutimia. Heather aliaga dunia akiwa amemwacha David duniani. Inaumiza na ni machungu, lakini inafundisha kwamba upendo wa kweli ndio unaotakiwa, kwa sababu David hakuweza kumwacha Heather akiwa kitandani na aliamua kufunga naye ndoa hivyo hivyo akiwa anaumwa ugonjwa ambao hata kupona huwa ni ngumu. David anatufundisha kwamba tunatakiwa tuwe na moyo wa kweli wakati wa kuonesha hisia zetu katika upendo, katika ndoa na kutokutengana hadi hatua ya mwisho, kwani alimpenda Heather. David alifunga ndoa na mwanamke ambaye alikuwa amelazwa hospitali, ambaye baada ya hapo alifariki dunia. Je, wewe unaweza kufanya hivyo kwa mwenza wako? Nipe komenti yako. Hii ni Billionaire TV, tunakutakia wakati mwema.